Na kazi yangu ilikuwa nabeba kokoto na gonga gonga ili watoto wangu wapate kula. Watu wakasema huyu mama amekufa, nikamwambia njooni, mimi sijafa, mnisaidie, mnibebe ndani. Na wakati amenigaragiza mguu wangu ulikuwa umetengamana na mwingine, ile mguu ukaachwa huko mpaka sasa hivi iko hospitalini Tumaini.
Ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za Ayo TV na Millard Ayo, na leo na ripoti kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara ambapo nimemtembelea mama yangu Anna Michael mwenye umri wa miaka 47 ambaye amenusurika kifo kufuatia kundi kubwa la tembo 7 kuvamia makazi yake na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake. Ni mama mwenye watoto 7 lakini pia ni mjamzito hapa alipo, na siku ya tarehe 31 kundi la tembo 7 waliingia katika nyumba yake, na wakati akijaribu kuwaokoa watoto wake ambao walikuwa wadogo, walikuwa wako nje ya nyumba yake, ndipo tembo wakamfata na kuanza kumshambulia, lakini aliweza kukanyagwa mguu na tembo na mguu kubaki pale pale na yeye kuletwa hospitali. Na hapa tunapozungumza alipo hana mguu mmoja kwa sasa, anasema mguu upo Hanang na yeye yupo Babati na anaendelea kupatiwa matibabu, na anasema yeye alikuwa anajishughulisha na shughuli ya upondaji wa kokoto, kwa maana ya maisha ni duni, ya kuweza kufanya shughuli nyingine zaidi ya kuweza kujishughulisha na uuzaji wa kokoto kwa kokota mawe na kisha kuyaponda kwa ajili ya kuweza kuingiza kipato na watoto kuweza kupata chakula na maisha mengine. Naomba wadau kuweza kumsaidia kuweza kupata mguu wa bandia, lakini pia kuweza kumsaidia kipato kuweza kufanya biashara nyingine ambazo zitaweza kuendana na hali yake ambayo yupo nayo kwa hivi sasa, kwa sababu alikuwa akiponda kokoto na sasa ana mguu mmoja na bega moja alifanyi kazi, hawezi tena kufanya shughuli zile. Basi anaomba huruma ya Watanzania, serikali pia kuweza kumsaidia kupata mguu wa bandia, lakini pia kupata fedha kwa ajili ya kuweza kufanya biashara nyingine. Ukiguswa basi unaweza kumsaidia. Kuna namba ambazo nimeweza kuzitaja hapa ambazo ni za mume wake ambaye anaishi naye. Ni mama mwenye watoto 7 na hapa alipo ni mama mjamzito na maisha ni duni. Nikiripoti kutoka hapa odi ya kina mama katika hospitali ya mkoa wa Manyara, mimi naitwa Charles Mangwe.
Mimi tukio ulinipata katikati karibu na nyumba yangu. Watu walikuwa wanapiga kelele, mimi nikawa nimetoka nje kwenda kuchungulia kitu ambacho watu wanapiga kelele. Watu wakawa wanasema ni tembo, nikawa nimeangalia kwengine, kumbe wao wameshafika karibu na nyumba yangu. Kuna mtoto wangu alinifuata kwa nyuma. Mimi nikamkimbilia yule mtoto kwenda kumwokoa. Nikamwambia Mungu nisaidie, msaidie mtoto wangu. Nikabaki kusema tu hili neno. Wao nenda mbele kidogo, mimi nakimbia nyuma yao, nikawa namchungulia mtoto wangu, wakaingia ndani haraka. Wakavuka kidogo, hatua kidogo mbele. Sasa pikipiki ikatokezea kwa juu, maana watu walikuwa wanafuata matembo, watu wengi. Pikipiki ilipotokezea, ilipolia, ndio akarudi kwa hasira, ndio akanikimbiza mimi. Nikakimbia, nikashindwa kumshinda. Nikadondoka chini, akanikuta hapo, akanipiga piga piga chini ya miguu yake. Nikamwambia Mungu unisaidie, nusuru. Nilikimbilia mtoto wangu, naomba usimwache. Na Mungu ndo akanisaidia, akaniacha. Watu wakasema huyu mama amekufa, nikamwambia njooni, mimi sijafa, mnisaidie, mnibebe ndani. Wakanichukua, wakanibeba ndani. Watu wakaendelea kuwafukuza wengine, nawaambia njooni jamani, watu wakawa wanaogopa kuingia ndani kwangu. Kuna baba wa jirani ndio akaja akaingia akasema mtoeni mama, watu watakufa ndani. Akatoa gari ndio nikapandishwa kwenye hilo gari nikakimbizwa. Na wakati amenigaragiza mguu wangu ulikuwa umetengamana na mwingine, ile mguu ukaachwa huko mpaka sasa hivi iko hospitalini Tumaini. Mpaka hapo ilipo wanashauriana sijui watafanyaje. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameninusuru. Asante hata waliopata kuja kuniona, mara ni watu wengi walikuja.
Tembo alipokukanyaga ilikuwa ni katika mazingira gani?
Ilikuwa uwanjani kwangu, ndani ya fensi yangu, maana walipasua fensi yangu hivi.
Tembo wote 7 ama ni tembo mmoja?
Wote saba wamenyoka hivi, wanatembea wanaenda tu mbele. Ndio mlio wa pikipiki alipolia ndio akaja kwangu, akakimbia.
Watoto walikuwa kwa wangapi nyumbani?
Watoto walikuwa wawili.
Wana umri
Maana wengine wako shuleni, walikuwa wawili, mmoja miaka 3, mwingine miaka 5. Alinikimbiza nikaruka boma, nilitamani niingie ndani kwangu, nikaanguka chini. Ndo akanikuta hapo, ndo akanigaragiza chini ya miguu yake, sijui amenipiga pigaje. Ndo nikawa namwambia Mungu nisaidie, nisife. Watoto Mungu amewasaidia, wameingia ndani.
Labda turudishe nyuma, we ni mama wa watoto wangapi na
Watoto 7.
Hali yako ikoje? Maana kuna watu wanasema kwamba huyu mama ni mjamzito. Hebu tufahamishe hali yako.
Mimi ni mjamzito wa miezi 5. Na kazi yangu ilikuwa nabeba kokoto na gonga gonga ili watoto wangu wapate kula. Baba yupo, lakini hali yetu si kwa kiuchumi, hatuna shamba. Mazingira yetu ni mazingira tu ambayo sio mazingira ambayo imekaa vizuri, ila tunasogeza maisha hivyo hivyo ilikuwa.
Kwa majina naitwa Dr. Christogono Christian Hangu. Ninafanya kazi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Ni siku ya Alhamisi mida kama ya saa 4 kuelekea saa 5 tulifanikiwa kumpokea mgonjwa akafika, kwa sababu alikuwa kwenye hali sio nzuri, japo alishajitahidi kumpa matibabu ya kwanza ikiwemo ashapewa maji ya drip, damu chupa 2, lakini hali yake haikuwa nzuri. Alipofika tulimpokea vizuri, tukaanza na matibabu kwa maana ya vipimo, tukafanikiwa kufanya kipimo cha x-ray ya kifua, tukafanikiwa kuona ama mvunjiko kwenye bega, yani sisi tunaita clavicle taa, na pia kwa vile ni mama mjamzito, sawa, ujauzito wa miezi 5, tukasema basi kwenye ajali sisi watu tuna consider kwamba mtu akiwa na shida tumboni tunaita internal bleeding, ndio kitu ambayo inaweza kamua mtu au mgonjwa kwa haraka zaidi. Tukasema basi tufanye check up, yani tukafanya ultrasound kuangalia je, ujauzito wake bado uko salama. Tukakuta Mungu ni mwema, mtoto wake bado yuko salama na hajapata shida yoyote kwenye viungo vya ndani, hajapata kitu tunaita visceral injury. Mguu wa bandia, hata tulipopita na jopo la madaktari leo hii asubuhi na madaktari bingwa wakiwemo na watu wa fizioterapia, uwezekano upo na huu mguu, miguu inapatikana, hazipatikani kwa hapa hospitalini, labda aagiziwe kwa gharama ya kuanzia milioni 1.500,000 hadi milioni 2, tulipoongea na daktari wa mifupa.